Uliniambia kwanza mtoto wako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah ah, shida iko wapi? Mama, ngoja kwanza usikie chenye nitasema.
Uliachia nani mtoto wewe? Kana si usahau tu umetoka kuniambia ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu.
Namjua.
Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Akamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu mpaka amemaliza shule.
Nyuma ya huyu eh. Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you man and we appreciate. This is Kito Smart KE TV and this is our channel. This is our Udaku channel manze. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe so that tunakuwa watu wengi. I think umeona venye mambo yamekuwa yakienda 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 kwa story yake Milton, Jackie na wale wengine wenye wamekuwa kina Jennifer, wale wamekuwa kwa hii story. Na before tuendelee manze, if you are there na kuna mtu anakunywa pombe sana, anaumwa na tumbo, ako na magonjwa za zinaa, ako na potia anataka kupunguza, ako na magonjwa tofauti tofauti manze, we are here kutoa hizo shida zote. Tuko hapa na dawa ya kufanya mtu aache pombe. At the same time, tuko na dawa ambayo tunatibu magonjwa za zinaa kama UTI, hiyo STI na hizo zingine, gonorrhea, hizo zote. Tuko na ugonjwa kama unaumwa na tumbo ya chini, wapi tunauza dawa kulingana na penye wewe mwenyewe unagonjeka. Mimi sina lingine, niko hapa kwa hii channel na tuko na Jennifer. Jennifer ameweza kututafuta, anataka kutuelezea mambo kidogo ambapo venye mambo yalikuwa, and at the same time ameinsist sana, anataka kuongea na nani? Na Mr. Milton. Hatujui nini ametuletea, but amekuja tu akaniambia Kito, nataka niongee na Milton cause kuna mambo mengi sana nataka kuongea na Milton. Mengi, nataka kufichua siri pia. Anasema pia ameamua kuwa daktari. Amekuja kufichua masiri hapa. So I think tutampea time kama kuna kitu ya kuongea, let's give her time kuja aongee, na tukiona ina make sense bado still tunaweza muitia Mr. Milton wakuja waweze kuongeleshana, sababu hivyo ndo iko. Ako wapi? Kuja tu, kuja. Kuja, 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 kuja. Kuja haraka haraka. Niaje? Leo umetuvalia polypotom.
Maswali tu.
Hmm? Umetuvalia polypotom leo na hii 3D. Habari yako?
Poa.
Unaendelea namna gani?
Niko mzima.
Uko mzima?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hata pia mimi niko mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na siku zinaendelea kuenda venye zinaenda. Juzi kiliwaramba hapa, si ndio?
Juzi kilituramba. But mi hata nataka kuongea na Milton. Juu kuna vitu kadhaa nataka kuzungumza na yeye. Nijue vile tutafanya.
Ulikuwa unataka kuongea na Milton? Unaweza tu nikuzia maybe nini nataka kuongea na Milton na sijakuuliza kwa ubaya. Yaani unaweza tu nikuzia ni nini unataka kuongea na Milton?
Si ningeongea tu na yeye peke yake.
Hii kuongea unaongea na Milton, will you allow us to record ama ni kitu hiyo ni personal? Sababu pia lazima nijue kitu nataka kuongea na Milton kwa sababu kulingana na mambo yenye yamekuwa, lazima pia tujue ni nini maybe kenye unataka kuongea na Milton. Yeah.
Okay. Hey, kulikuwa nini? Juzi tu nilikuwa hapa na nilikuwa na best yangu. But hatukuelewana, tulikosana kabisa.
Wewe na Jackie.
So mi nataka kuambia Milton ukweli vile ilianza na penye imefikia.
Reason ya wewe kuambia Milton ukweli ni gani? Reason tu kenye ukaona tu leo nikuje niambie Milton.
Reason. Juu Jackie pia yeye mwenyewe amenikosea.
So sasa tukiongea hivi Jackie ako wapi?
Jackie sijui ako wapi.
Hamjaongea naye?
Hatujaonana juu hiyo time tukikosana kila mtu alienda zake. Hata kukaa juu nilikuwa nimemweka kwangu so hakurudi.
So mimi nakuuliza tu, wakati mlikuwa hapa na Jackie, ni kukosana mlikosana kila mtu akaenda zake ama you was just pretending? Yani maybe you are pretending to sisi tuone mmekosana.
Tulikosana.
Hamna kitu na huyo msee, yani you are just pretending.
Hapana. Tulikosana kila mtu akaenda. Mi by the hata mi nilimblock.
Uliblock Jackie.
Reason ni gani? Kwa sababu wewe ni shemeji yake. Ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ndio imenikasirisha juu haiwezi kuwa na brother yangu na mimi nikose kujua. Inabidi mimi ni rafiki anieleze kila kitu. So hapo ndo nilikasirika kabisa, hadi nikamblock.
So unataka kusema since hiyo siku ianze wewe haujakuwa na nani kabisa? Hujakuwa na Jackie, hamjaongea na Jackie?
Sijaongea na Jackie.
Na alienda wapi?
Sijui hata. So mimi nataka tu Milton nimwambie the ukweli vile kuko.
Mimi leo nataka mwambia nini? Wewe niambie tu. Hata mimi ukiniachia ujumbe naweza fikishia Milton.
Si yeye tu mwenyewe nataka kuongea na yeye. Zungumza tu na yeye mwenyewe, hiyo ni yangu na yeye.
Wewe unaweza tu nielezea urafiki wako. Urafiki wako na nani na Jackie mlianza lini? Kama
Rafiki yangu na Jackie tulianza kitambo. By the way amekuwa rafiki yangu, then tulikuwa tuna share vitu, lakini sasa shida penye alifika, nilikuwa na mtrust sana, lakini sikuwa najua tabia yake ni hiyo.
So kujua kuna hizi tabia za
Mi sikujua.
Kitu kingine ningependa kuuliza hapa hivi, kuna wakati mlikuja mkaanza, wakati mlikuwa mnagombana pale, uliweza kumention mtu anaitwa Jackson. Ukasema Jackson lazima umwambie ukweli kuwa Jackie anafanya hii na hii. So unataka kuwaseparatisha na Jackson na wewe ndio uliwa connect ama itakuwa aje?
Eh, nataka kuwatoanisha huko.
Nani aliconnect Jackson na Jackie?
Mimi.
Kulikuwa aje?
Alikuwa ameniambia story about mzee yake. So mi nikamwambia juu kama huyo ni mbaya, wacha nikutafutie Eh.
mtu mwingine.
So mi tukaelewana hivyo. So mi sijui tena alikujaje tena akienda kwa brother yangu. Sasa nikaona ni kama atosheki, si angesubiri tu nimpee huyu. Sasa alikuja tena kwa brother yangu. Sasa mi hiyo tu ndio iliniuma.
Na Jackson amemaliza muda upi?
Nani?
Jackson
Amepush push by the way.
Kama muda upi? Unajua wanaweza push wiki moja wakuwa wamepush push. Unaweza push mwezi mmoja wakuwa
Unajua wengine walikuwa wanaendanga kunini wenyewe. Mi sijui.
Lakini wewe tangu wa connect ni period ya muda upi?
Around one month.
Around one month. Na sasa ni mtoto ako na muda umri upi? Si mtoto ako na 1 year 1 month. Ama nilisikiaje? So swali ni nani, si ni brother yake alikuwa wa kwanza?
Sasa unajua kianzana na brother yangu mimi sijui hiyo ya brother sijui kabisa. Juu mimi nilijua hiyo siku ati mtoto ni wa brother yangu, but mimi sijui hata alianzana nini na brother.
Hata wewe mwenyewe hujui kabisa.
Na ni rafiki yangu but angeniambia. Eh, tujue tutafanya aje.
But mimi ningependa kuuliza, nyinyi mlikuwa mmepanga hadi wedding ifanyikiwe Mombasa, si ni kweli?
Sasa
So kwa upande wa wazazi wa na ni kama mama hakuwa anajua ama utuambie tu ama mama alikuwa anajua, lakini mnatubeba venye mnataka. Mama Jackie alikuwa anajua kila kitu.
Sijui kama alikuwa amwambia madhe, but mi sijui.
Na nyinyi mlikuwa mmepanga je hii wedding bila wazazi? Jackson, before ufanye wedding na msichana wa mtu, lazima ukuwe umemeet wazazi.
Si watu wana Ai.
Hakuna venye wedding itafanyika ati mimi sasa tumejuana na wewe. Tunapanga wedding, hakuna mzazi wangu amejua ama hakuna mzazi wako amejua. Na wedding iko.
Lazima wajue.
Kwani si wazazi ndio wana proof wedding ama?
Si ni wedding tu yenye mnaenda, si lazima. Si unaweza chukua mzazi mwingine na nenda naye wedding.
Kwani Ilikuwa wedding gani? Ilikuwa rojo rojo. Wedding hizi za mitaa za hoteli za kukula kidheri na manini hapo.
Hapana. Ah ah. Wedding nzuri.
Ya, wazazi.
Wedding inaenda kufanyiwa Mombasa ni wedding hivi hivi.
Sasa ndo nauliza, kulianza aje? Au wazazi walikuwa wanaingilia wapi? Wazazi walitoka wapi? Wenye walikuwa wameprove hiyo wedding itafanyika, wazazi wa Jackie walikuwa wapi? Ama mlikuwa mmefanya aje ndo wazazi walikuwa wagani?
Wazazi walikuwa tu hawa.
Walikuwa?
Wazazi Jackie mwenyewe ndo anajua alikuwa amepanga wazazi wa gani, but mimi unajua yangu sasa yangu nilikuwa nampangia tu huyo, but yeye wazazi alisema yeye atapanga. So mimi wazazi
Ya wazazi.
wazazi sijui.
So ujue yeye alikuwa amejipanga na wazazi wa gani?
Yeye alisema anapanga wazazi, mimi nipange boy. Alafu yeye atadeal na hiyo side nyingine, maparo atajua vile atawapanga.
Sasa kwa wazazi wewe hujui.
Wazazi mimi sijui.
Lakini mlikuwa mmepanga wedding. Wedding ifanyike.
Wedding ilikuwa sure. Lakini vile alini disappoint.
Kama wewe umekasirika tu sababu mission zenu hazikufaulu. Cause maybe wewe uliona hapa deal iko sawa.
Hapana.
So wakati tumeona mission zenu hazija succeed, Ndio maybe umeamua kukuja hapa useme that hutaki tena biashara na Jackie. Sababu ile deal mlikuwa mmelenga maybe muuze mtoto mpate pesa ama muuze plot mpate pesa imeuma nje.
Hapana. Mimi kenye nafanya ni Hapana, hata si hizo. Mi kinaniuma sana, mbona alienda na brother yangu na hawezi niambia? Eh.
Sasa inakuumia wapi? Brother yako ako na miaka ngapi kwani?
Ai. Mtu mzima.
Mtu?
Lakini sitaki deal tulikuwa napanga naye. Mbona kenye inaniuma sana, nimempatia mtu. Then mbona kuja kucheza na brother yangu?
Haya.
So long as basi atosheki, si angetosheka tu na mwenye nampatia.
Okay. Haya.
Sasa ni hapa hapa hapa.
Sasa already. Haya, already wewe.
Si aridhike na tamaa moja.
Sasa already wewe ushaambia Jackson that kila haya, ushaambia Jackson.
Sijamwambia.
Lazima umwambie.
Eh, si lazima nimwambie, sasa nitafanyaje?
Hii mambo yenu ni mengi.
Lazima nitamwambia, but Jackie alikuwa ananiambia nisimwambie, lakini sasa vile alinibo, itabidi tu nimwambie.
Unajua? Hii mambo yenu ni mengi. So wewe unataka kuongea na Milton umwambie.
Mimi nataka kuongea na Milton.
We? Unajua mimi nashindwa, unataka kuongea na Milton umwambie aje?
Acha tu niongee na yeye. Si mimi mwenyewe ndo nimekuja kukuambia nataka kuongea na Milton.
Na nani huyu Jackson mlijuana na yeye aje? Ndio ukuje wa connect na nani? Ama Jackson ni brother yako na hatujui. Jackson, huyu Jackson ni nani?
Hapana. Mtamwona tu, si mkwe mapole.
Unajua sisi pia, unajua kama hata tutamuona tu, una have kunielezea. Mimi Jackson tulijuana hivi na hivi na Jackson ni mtu fulani kwangu na Jack, kwa sababu hakuna venye utaconnect tu mtu huko nje mtu mwenye hamjuani.
Ni rafiki yangu tu bado.
Lazima ukuwe unajuana na Jackson. Unaona? Jackson hufanya kazi gani? Ama hufanya shughuli gani? Tuambie tu kwa sababu pia mimi kama unataka nifanye kenye nafanya.
Mbona mnataka kujua kazi yake? Kazi unajua iwahusu.
Mimi sijasema eti kazi wahusu ama haituhusu, ni ukweli haituhusu. Lakini wewe na mimi nataka kujua ama kwa hao matapeli wote wenye wamekuwa wakimenshoniwa ama Jackson yako hapo.
Hapana.
Iko namna gani? Tuelezee penye wewe unajua.
Huyo tulikuwa na yeye, by the way ni rafiki yangu. So akaniambia anatafutanga dem lakini wana fail.
Wana
Unaona hao wenye wanatumianga fare wanakula na wanakosa kwenda. So akaniambia nimtafutie msichana mzuri. Naye nilikuwa nimeona huyu ni msichana mpoa. Si sasa mimi nikamwambia wacha nikupangie rafiki yangu mwingine. So si ndo nilikuwa nimemtupa huku.
So ndo ukamrusha kwa Jackson, kwa Jackie. Na ukimrusha kwa Jackie, wewe ulijua Jackie ameoleka? Swali.
Eh.
Na mbona uliamua kurusha Jackie kwa Jackson? 'Cause hiyo kitu mimi nataka kujua.
Juu alikuwa ameniambia mzee yake ana time yake. Eh. Sasa kama mtu ana time yake unafanya nini naye kwa nyumba? Juu mzee lazima ukuwe na time ya bibi.
Mbona hukumwambia?
Eh. Ukujange kutoka unaingia usiku, si maybe una nini uko nje?
Mbona hukumadvise tu maybe umwambie umadvise tu umwambie maybe ufanye hivi na hivi as a mother, cause pia wewe ni mwanamke. Wewe sasa ukisikia
Nilikuwa nishamwambia lakini alisema hata mwanaume hata huyo umfanye aje hataki kusikia. Sasa utashinda ukimpembeleza.
hataki kusikia. Wewe sasa pia usikie rafiki yako mwenye unapenda ameweza kuconnectia mwanaume rafiki yako mwenye unapenda saa hii, si ndio? Ameconnectia bwana yako msichana mwingine, wewe utafeel aje?
Mimi nitaangalia ni kama sikuwa nachukua majukumu, unajua majukumu zangu, kama sikuwa naweza mimi ni sawa, nitakubali.
Ni swali tunauliza tu.
Lakini kama nilikuwa naweza majukumu,
So you are trying to mean that sasa wewe ukioleka mwanamke mwingine atafutie bwana yako mke mwingine, wewe utakubali?
hakuna mwenye nitatafutia juu si wangu, mimi najua ndaweza majukumu. Ule mzee hakuwa anashughulika na Jackie. Lakini mimi bwana yangu ni wangu, hiyo ni yangu, ya Jackie ni ya Jackie. Sasa hizi haziendani.
Haziendani. So
Eh, ni vile mzee mtu anatunza bibi yake kwa nyumba.
Lakini wewe
Kama mzee yake alizoea kuhanya, atakaje na bibi mmoja?
But according to you, una feel ulikosea ama you was right with what you was doing kulingana na familia ya Mr. Milton? Wewe mwenyewe una feel aje?
Na feel nilikosea.
Ulikosea. Sawa. So mimi sitaki kuongea sana. Nataka maybe uko na message yenye unataka kutuma kwa nani? Kwa Jackie, cause you have been here na umesema lazima uambie nani Jackson that imekuwa hivi na hivi na hivi. Si ni ukweli? So umesema nataka cause since hamjaonana na Jackie na mjaongea kwa simu and you have good time ya kuangalia hii kamera, maybe nimekupea dakika 2 za kuambia Jackie kitu ambacho kiko ndani ya roho yako. Umenielewa? Umpe tu ujumbe kitu ambacho kiko ndani ya roho yako.
Uweze kuambia Jackie. Na kama bado unahitaji Mr. Milton, unaweza mwambia bado Milton, maybe umemwambia nataka kukuongelesha. Through that maybe ataona hii video, na kama ndampigia simu saa akuje ni sawa, akikataa basi ujue wenyewe utamwambia. Si ni kweli? Mimi nimesema thank you na nataka uangalie hiyo kamera, upeane ujumbe kwa Jackie. Anza na Jackie. Maybe at the same time kwa Milton, kama ulimkosea umuongeleshe, ndio maybe mimi nikuitie saa hii Milton akuje kama itawezekana.
Okay, mi naanza na Jackie. Jackie, mimi urafiki yangu na yako wacha ikwishe. Juu wewe ni mbaya, juu unanikula pia mimi au uko umeniambia. Juu rafiki lazima tunashare kila kitu. So wewe ulikuwa na bwana, nikarudi nikakupatia huyu best yangu mwingine, then unachukua brother yangu. So yangu na yako wacha iishe. Hata hiyo harusi nilikuwa nimepanga wacha ifail. Mimi nataka tu Milton niongee na yeye nimwambie ukweli vile kuko. Lazima pia niambie Jackson ajue vile sasa kuko, juu mimi na wewe Jackie hakuna vile tutaweza fanya tena. Hiyo imeishia hivyo. So nataka kuongea na Milton nijue vile Milton tutapanga.
Ama umekuja hapa unataka Milton, umeambia Milton kitu?
Sijaambia Milton kitu, juu nimekuja hapa Nataka nimwambie life life.
Unataka umwambie life life. Face to face.
Mimi hakuna penye nimekutana na yeye. Juu hata sina namba ya Milton.
Lakini uko tu sure wakati ambapo wewe ulikuwa unatafutia Jackie mtu. Hukujua Jackie ako na mtu anajiita Milton? Hukuwa unajua? Sema tu ukweli tu. Hukuwa unajua?
Mimi sikuwa najua bwana yake ni huyu, but nilikuja kujua baadaye.
Lakini kuna siku baadaye. So venye ulijua baadaye. As a mother, yani as tu okay, hujaoleka. Kama tu wewe mkulingana venye huko, wewe mwenyewe ulifikiria aje? Ulifikiria huyu mtu ako na bwana na mimi nampe. Mbona hukumwambia hizo biashara?
Unajua vile alikuwa ananiambia story na bwana yake, sasa nilikuwa nashindwa huyu ni mwanaume mgani mwenye achukui majukumu za kwake. So unajua sasa mtu akikwambia hivyo tena akulilie mashida za kwake, unaonanga tu kila kitu ni ukweli. So mimi nilikuwa nimetrust kila kitu ni ukweli.
Ulikuwa umetrust kila kitu ni ukweli.
Na mimi singetaka mwenzangu aumie. Nzima sasa ningemsort nimtafutie mwingine.
Ni sawa basi. Hivyo ndo iko. So we mambo yako umejieleza, umemaliza. Ama kuna kitu yenye
Nastahili kuongea na Milton tu ndo niridhike.
Hivyo tu. Huwezi tu niachia ujumbe nimwambie?
Hapana, acha tumzungumze tu na yeye.
Sasa nijue kama Milton atapatikana. Najua okay, my true fan, najua wengi wenu mnaweza sema mbona uite Milton, mbona ikuwe aje? But huyu kuna kitu amenificha. Na wenda ataifichua kwa Milton yenye mimi sijui, cause ana insist sana. Anataka tu aambie Milton. Ni Milton nataka aambie, hata mimi haiwezi niambia. Tena nimemwambia okay, take time mwambie kwa kamera. Huenda kama hatakuja, take time mwambie. Akemesema she just want to meet Milton. Na mimi sina tatizo, mimi ndaweza kumuitia Milton na wa wenyewe waweze kuongeleshana yeye na Milton, ndo tuone itakuwa namna gani. So mimi nda call Milton tuone itakuwaje. Akipatikana ni sawa, asipopatikana pia ni sawa.
You have in
Hello?
Yes, Kito my brother.
Niaje Mr. Milton, unaendeleaje baba?
Niko salama sana.
Mambo inakupeleka namna gani?
Mambo bado hayajakuwa sawa. Maana zile vitu zenye tulikuwa tumefanya tukidhani imeenda sawa,
Haijaenda sawa bado.
Haijaenda vile ilifaa ikue.
Bado nilisikia ukisema mama anakusumbua sana, anataka akuja huku.
Mamangu pia nilijaribu kumwelezea and she is very furious.
Also mama anataka mambo yaende venye anataka.
Kwanza alikuwa anasema anataka kuonana na wewe umwambie mambo mawili matatu na aonane na mamake Jackie. Yaani ni vitu mingi sana.
Sasa okay, sasa ndugu yangu sasa yuko busy ama uko busy?
Right now niko tu kwa nyumba naomboleza kivyangu.
Hebu fanya hivi. Si unajua tu mahali tunafanyanga follow up yenu hapa mahali tumekuwa tukifanya follow up.
Oh yeah.
Hebu kuja niko hapa nataka kukuona kidogo.
Kuna
Is it that urgent kabisa kabisa?
Uko na mgeni ako hapa, kuna kitu mimi namwambia niambie, amekataa sana, anasema tunataka kuongea na wewe.
Okay.
Sasa nimemwambia tu akupee message. Amekataa, amesema kama sio wewe hatatoa hiyo siri. So anasema kuna siri anataka kutoa yenye mimi sijui.
Okay, give me 15 minutes nitakuwa nimefika.
Haina shida bro, asante.
Sawa.
Okay, poa. So my people, whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV, I think nyinyi wenyewe mmejionea na mmesikiza. Tuko hapa kusikiza kila mtu aweze kujitetea kwa upande wake, na nyinyi mumrate muone iko namna gani. Sisi hatuko hapa kurate mtu, lakini pia mko na freedom ya kuadvise mtu pale comment section at Kituo Smart KE TV. Mimi sina lingine, mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If we will be having different thing on this story manze, ndakuja ku update baadaye, but for now wacha tukue na venye iko, cause mimi naona hapa mbele siku zuri. Kama mama Milton ameamua kuingilia hii mambo, nasikia eti ameleta shida sana, kumaanisha siku zuri, cause hey, mama Milton ameleta tatizo sana. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.